Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa nafasi ametupatia kuwa mbele ya uwepo wake, na leo tumeanza somo yetu mpya. Tunataka kujifunza kuhusu masharti tano kusudi Mungu aweze kujibu maombi yetu. Na kwa nini tunaleta hii mafundisho? Hii mafundisho tunaileta kutokana na kitabu ya Mathayo 7:7. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Na kiisha sisi kuokoka, kwa sababu tuliambiwa tuombe na tutapata, na tumejikuta tunaomba tunaomba tunaomba, lakini mwisho ya siku kuna vitu mingi tunaomba sana havipati majibu. Sasa tunakuwa na swali mingi, kwa nini tunaomba na haijibiwi? Na japo kwa Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Tukakuja kugundua kwa Biblia kusudi mbingu ipate kujibu maombi yetu, lazima yule anayeomba atimize masharti tano. Kama nataka maombi yako Mungu aijibu, na kama mimi Dr. Frank nataka maombi yangu mbingu ijibu, mbingu inatarajia mimi kutimiza masharti tano. Na ndio somo yetu tunajifunza masharti tano kusudi maombi yetu ipate kujibiwa na mbingu. Na pasipo kuchelewa, tutaingia mara moja kuangalia sharti yetu ya kwanza. Utachukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 15 mlango wake ndogo wa 7. Jean chapitre 15 verset 7. John chapter 15 verse 7. Biblia inasema hivi katika kitabu ya Yohana 15 mlango wake wa 7: nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Tumetoka kusoma katika kitabu ya Yohana Mtakatifu, na hapa anayefundisha ni Yesu mwenyewe. Na hii mafundisho ya Yesu anakuja kuifanya baada ya mwaka mzima. Ameita wanafunzi, ametembea nao huku, na tayari amewaambia maandiko ya Mathayo kitambo sana, ombeni nanyi mtapewa. Na wanafunzi wa Yesu wakaanza kuomba, lakini kulikuwa vitu vinatokea, lakini wanaomba vingine havitokei. Utakumbuka kwa Biblia walienda wakaombea watu mapepo, mapepo ikatoka na wakarudi na ripoti ya furaha. Unajua, unapoombea jambo na inapojibiwa inakupa furaha. Na kama Mungu anaweza kutujibu kwa vitu vya kawaida, inatupatia pia ujasiri kwamba kwa vitu vya ufalme wa Mungu siku ya mwisho tutaingia katika uzima wa milele. Lakini waliporudi tu na furaha hawa wanafunzi kwamba mapepo inatii, baba mmoja akawaletea mtoto yake aliyekuwa anasumbuliwa na pepo ya kifafa. Si kwamba kifafa yote ni pepo, kuna kifafa ya kawaida, lakini kifafa ya mtoto ilikuwa ya mapepo. Wakakemea, ikakataa. Na wameomba, na Yesu ndio aliwaambia ombeni na mtapewa. Lakini hapa wanaomba, lakini matokeo ni jibu haipatikani. Na ilibidi mpaka Yesu akuje, ndio Yesu akaikemea. Na ilibidi wanafunzi nyuma wakamuuliza, why? Kwa nini sisi tuliombea haikutoka na wewe umeombea imetoka? Na Yesu aliwapa jibu. Sasa kwa hivyo kulikuwa vitu walikuwa wanajibiwa na vitu hawakuwa wanajibiwa. Na hivyo ndio tuna Wakristo ndani ya makanisa. Maombi kubwa ya muhimu ya maana kwa maisha yao unakuta mara mingi haijibiwi. Na ni vitu kidogo kidogo sana kwa maisha yao inapata kujibiwa. Lakini tunataka hiyo neno Yesu alisema Mathayo 7:7 iwe kweli kwa maisha yetu. Na tuamini kwamba Yesu hakudanganyi na neno ya Mungu haidanganyi. Neno ya Mungu yanasema ombeni nanyi mtapewa. Na tunataka tuombe na sisi tutapewa.
Sasa baada ya Yesu kutembea nao mwaka mzima, akaona wanaombe hawapate, wanaombe hawapate, na wao walifundishwa ombeni nanyi mtapewa. Ndio Yesu akawaikalisha chini. Hapo nakuta Yesu yuko naongea na wanafunzi wake peke yake bila mkutano mkubwa. Akaanza kuambia, nyinyi mkiwa ndani yao na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Hii andiko iko kwa positive way, tunaweza kuiweka hii andiko kwa negative way. Negative way tuseme, kama hamtakuwa ndani yangu na kama maneno yangu pia haitakuwa ndani yenu, lolote mtaomba hamtapata. Kwa hivyo sharti ya kwanza ina kipengele A na kipengele B. Sharti ya kwanza kusudi maombi yetu ipate kujibiwa, lazima mtu akuwe ndani ya Yesu, na kipengele B, na maneno ya Kristo ikuwe ndani yake. Basi pasipo kuchelewa, tunataka kuchukua kipengele A, sharti ya kwanza, kuwa ndani ya Yesu Kristo. Angalia, Yesu anapoongea na wanafunzi hapa, ni watu tayari wameokoka, wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi kwa maisha yake. Walikubali, amewaita, wamekubali. Kwa hawa ni Wakristo na wanatembea na Yesu. Lakini kitu Yesu alikuja kugundua, hata Yesu iko ndani yao, wana Yesu, lakini kuna hatua ya pili ilihitaji wakuwe nayo. Yesu anawaambia mkiwa ndani yangu. Mtu anapookoka Yesu iko ndani ya mtu, lakini hapa Yesu aongelee mtu yeye akuwe ndani ya mtu. Yesu anasema mkiwa ndani yangu. Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya Yesu, si sisi tena tunaonekana, anayeonekana ni nani? Ni Yesu. Kuna tofauti ya mtu kumpokea Yesu, Yesu iko ndani na yeye yuko nje, na kuna tofauti ya mtu kuwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo mtu iko ndani na Yesu iko nje, na kama Yesu iko nje, kwa hivyo mimi sionekana, anaonekana ni Yesu. Unisikilize vizuri na unifuate vizuri. Kama Yesu anaonekana, na utajua Yesu alipokuja hapa duniani maombi yote aliomba ilijibiwa, na kama si mimi naonekana tena, ni Yesu anakuwa anaonekana. Kwa hivyo maombi yote nitaomba itafanya nini? Itajibiwa. Lakini Yesu akiwa ndani yangu na mimi niko nje, kwa hivyo kuna maombi itaomba itajibiwa na kuna maombi itaomba haitajibiwa. Kwa hiyo kuna aina mbili ya Wakristo. Kuna Wakristo wenyewe waliokoka, Yesu yuko ndani yao, wao wako nje. Kwa hiyo wanapotembea wao wanaonekana, Yesu haonekani. Na Wakristo wa aina hiyo ni rahisi hata warogwe. Wakristo wa aina hiyo wanaweza kuomba maombi mingi na ikose kujibiwa. Lakini Yesu aongelee hapa wampokee. Yesu aongelee hapa ya kwenda. Yesu anawaambia mkiwa ndani yangu. Kwa hivyo wao hawaonekani tena, lakini anayeonekana ni Yesu Kristo. Kuwa ndani ya Yesu kunafananishwa na nini? Nasikiliza vizuri. Mtu yote anakuwa ndani ya Kristo siku ya mwisho, wakati Mungu atakuja kuhukumu, yeye atapona na gharika ya moto, si kwa sababu ya uzuri wake, lakini atapona kwa sababu hawatamuona yeye, lakini watamuona nani? Yesu. Kwa sababu mbingu ikituona sisi itaona vituko yetu mingi. Mbingu ikituona sisi itasababisha sisi tukose kumuona Mungu, lakini tutaingia mbinguni kwa sababu sio sisi tena tunaonekana, lakini ni Kristo iko anaonekana, anatufunika, na ni Kristo mtu wa kwanza kuingia mbinguni, na kwa sababu ametufunika sisi, na sisi wengine wote tutaweza kuingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Sasa kuwa ndani ya Yesu kunafananishwa na kitu katika Agano la Kale, ile inasomwa kuanzia kitabu ya Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 7, Mwanzo sura ya 8 na ya 9. Wakati dunia ilifanya maovu mengi na haya makosa ikapanda kwa uso ya nchi ya mbingu, Na Mungu akapenda kuangamiza dunia ya kwanza, lakini kukapatikana mtu akapata neema kwa jina yake anaitwa Nuhu. Si kwamba Nuhu alikuwa mzuri sana, lakini tu alipata neema, na Mungu akamwambia Nuhu, jenga safina. Na Nuhu alipojenga safina, na wote walioingia ndani ya safina hawakuwa wazuri, hawakuwa tofauti na wale wengine, lakini walikubali kuingia ndani ya safina. Na mvua iliponyesha, hawa watu na hii mifugo walipona na hiyo gharika wa kukufa, si kwa sababu wao ni tofauti sana kuliko wale wengine, lakini kwa sababu tu walipatikana ndani ya nini? Ya safina. Kwa hivyo walipona mvua ilipoua watu, ilipoangamiza mifugo, ilipoua kila kitu, lakini hawa waliopatikana ndani ya safina walipona kwa sababu walikuwa ndani ya safina. Na sisi siku ya mwisho, sisi tutakaopatikana ndani ya Kristo tutapona kwa sababu sisi tutapatikana tuko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kuwa ndani ya Yesu Kristo ni sawasawa na kuwa ndani ya safina. Lakini kwa kuingia kwa safina kulikuwa na masharti, na hivyo hivyo kuwa ndani ya Yesu Kristo, kwa kuthibitisha mtu yuko ndani ya Yesu Kristo kuna masharti. Masharti iliyokuwa kwa kuingia ndani ya safina ilikuwa masharti mbili, na hii masharti mbili ya safina ndio inathibitisha kwamba mtu yuko ndani ya Yesu. Hatuongelee mtu kumpokea Yesu. Nasema unapompokea Yesu, Yesu iko ndani na wewe uko nje, na unaweza ukaomba ukajibiwe au usijibiwe. Lakini Yesu anasema kama unataka ombeni lolote, anasema mkiwa ndani yangu, nyinyi hamuonekane tena, Dr. Frank aonekane tena, Raymond aonekane tena, wewe aonekane tena, lakini anayeonekana ni Kristo. Na kwa sababu ni Kristo ataonekana, maombi yote Yesu alifanya yote ilijibiwa. Sasa nakwambia sasa, kwa kuwa ndani ya Yesu ni sawasawa na mtu aliyokuwa ndani ya safina. Wale waliokuwa ndani ya safina, Nuhu hakuwa anaonekana, mke wa Nuhu hakuwa anaonekana, watoto wa Nuhu hakuwa anaonekana, masimba machui haikuwa anaonekana, lakini kiliokuwa anaonekana ni safina, na ndio wakapona wote. Lakini kwa kuingia ndani ya safina kulikuwa masharti mawili, na haya masharti mawili ndio inasababisha, inathibitisha mtu kuwa ndani ya Yesu Kristo. Sharti ya kwanza kuingia ndani ya safina, Mungu alitaka viumbe vyote vilio hai viingie ndani ya safina. Kwa hiyo kiumbe chote umekiona leo kiko hai hapa duniani kiliingia ndani ya safina. Mungu alitaka binadamu waingie ndani ya safina. Mungu alitaka wanyama waingie ndani ya safina. Mungu alitaka ndege waingie ndani ya safina. Unasikiliza vizuri. Duniani leo tuna chui na duniani tuna mbuzi. Duniani tuna simba na duniani tuna swala. Na ujua hawa wote duniani tuna paka na duniani tuna panya. Na hawa wote waliingia ndani ya safina. Na kibinadamu tu ukimwacha paka na panya pamoja, jibu ni rahisi, utamkuta paka peke yake na panya atakuwa marehemu. Ukimwacha chui na mbuzi peke yao, jibu rahisi, utamkuta chui akiwa hai na mbuzi tayari amekuwa marehemu ndani ya tumbo ya chui. Lakini hawa wote waliingia ndani ya safina, na mbaya walikaa kwa muda mrefu ndani ya safina, na safina ilikuwa na ghorofa tatu, na mbaya chui na mbuzi, kwa sababu karibu wako rika moja, wote walikuwa ghorofa ya pili zaidi ya miezi. Kwa hivyo kulikuwa sharti ya kwanza, na sharti ya kwanza ilikuwa nini? Kwa sababu Mungu alitaka chui apatikane ndani ya safina, na Mungu alitaka mbuzi akuwe ndani ya safina. Mungu alitaka simba akuwe ndani ya safina, na Mungu alitaka swara akuwe ndani ya safina. Mungu alitaka paka akuwe ndani ya safina, na Mungu alitaka panya akuwe ndani ya safina. Na kwa sababu wote walisikia wito wa Mungu walipokuwa wanaelekea huko kuingia kwa safina, Sharti ya kwanza kusudi ingie ndani ya safina, ilibidi mtu aache utu wake nje. Ilibidi simba aache usimba wake nje. Ilibidi paka aache upaka wake nje. Ilibidi chui aache uchui wake nje, kwa sababu chui angeingia kama chui na simba angeingia kama simba na mtu angeingia kama mtu. Nakwambia kwa safina hiyo masiku alikaa, mbuzi angetoka, angekuwa ameliwa. Panya angetoka, angekuwa ameliwa. Kondolo angetoka, ingekuwa imeliwa. Swala ingetoka, ingekuwa imeliwa. Na baada ya kule hivi viumbe wote wangebakia watatu, ingebakia mtu, chui na simba, kisha wanageukiana. Na mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ingekuwa ni nini? Ingeharibika. Kwa hiyo sharti ya kwanza ya kuingia ndani ya safina ilikuwa lazima chui aache uchui wake nje. Ilikuwa mbuzi lazima aache umbuzi wake nje, na ilikuwa paka aache upaka wake nje. Lakini sharti ya pili ilikuwa, nianze kutafsiri sharti ya kwanza kabla ya kuingia ya pili, lakini niende nitaje ya pili kisha nitatafsiri yote mara moja. Sharti ya pili, kazi ya Nuhu ilikuwa ni kujenga safina, lakini Mungu hakujua ni hesabu ya viumbe ngapi, watakuwa ngapi, ni wa aina gani, mpaka wafike wote waingie na watoshe. Aliyekuwa anajua kwamba muda wa viumbe vyote kuingia imetosha ni Mungu peke yake. Kwa hivyo Nuhu alijenga safina na akaacha mlango wazi. Na utakumbuka wakati watu wanaanza kufa, kwa sababu Nuhu alipoanza kujenga safina hakuanza kuijenga peke yake, alijenga na ndugu zake, marafiki yake. Lakini kwa nini aliingia na watu wachache? Kwa sababu kujenga safina mpaka ikamilike ilifanya miaka 120. Sasa watu wakamwona kama Nuhu ni mwongo. So walianza kujenga naye haraka. Wiki ya kwanza wakafikiri mvua itanyesha mwezi ujao, wakafikiri mvua itanyesha baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, hakuna mwezi mbili, mwezi tatu. Wale walileta mabati, wale walileta miti, walipoona miezi 6 hakuna, wakaona Nuhu iko kichaa, ajielewe. Wengine wakasimama naye baada ya mwaka mmoja, wengine wakachoka. Baada ya miaka 5, wengine wakachoka. Baada ya miaka 10, wengine wakachoka. Ndio mwisho ya siku akajikuta tu anabaki na familia yake. Na mvua ilipoanza kunyesha sasa, wale walioanza kujenga na Nuhu safina, kuna mabati yao kwa hiyo safina, kuna miti yao kwa hiyo safina, kuna pesa yao kwa hiyo safina, walichangia mwanzo, lakini hawakupatikana mpaka mwisho, kwa sababu saa kujenga safina ilichukua muda mrefu, na mvua ilichukua miaka 120 ndio mvua ikuje kunyesha. Na walipoona maji inaanza kunyesha, mvua inanyesha leo, inanyesha kesho, wakaja na safina haijaanza kuteremka, wakawambia utufungulie mlango. Unajua kuna mabati yetu tulianza kujenga na wewe hii kitu. Lakini Nuhu akawajibu vizuri. Elewa, wenyewe wako huko nje ni baba mkwe wa Nuhu, wenyewe wako nje ni mama mkwe wa Nuhu, wenyewe wako nje ni mashemeji ya Nuhu, wenyewe wako nje ni majomba wa Nuhu, wenyewe wako nje ni marafiki ya Nuhu, wenyewe wako nje ni wale walianza na Nuhu kujenga safina. Na kama ni Nuhu angefunga mlango, angefungua. Akamwambia, mimi sikufunga mlango, aliyefunga mlango ni Mungu peke yake. Kwa hiyo jukumu ya Nuhu ilikuwa ni kujenga safina na kuacha mlango wazi, kwa sababu hajui hesabu ya viumbe vile Mungu anavitaka ndani ya safina, isipokuwa ni Mungu peke yake alikuwa anajua hesabu ya viumbe vile anavitaka. Kwa hivyo kazi ya Nuhu ilikuwa ni kujenga safina, yeye anaingia, na Mungu peke yake ndio analeta kiumbe moja baada ya ingine. Na Mungu alipoona viumbe vyote vimetosha vile vilifaa kuingia ndani ya safina, Mungu mwenyewe akafanya nini? Akafunga mlango. Kwa hivyo haya ndio ilikuwa masharti mawili kuingia ndani ya safina. Sharti ya kwanza, chui alikuwa anaacha uchui wake nje, na mbuzi alikuwa anaacha umbuzi wake nje. Sharti ya kwanza, simba alikuwa anaacha usimba wake nje, na sharti ya kwanza, paka alikuwa anaacha upaka wake nje. Sasa katika Agano Jipya nakwambia kuingia ndani ya safina ni sawasawa na kuingia ndani ya Yesu, kwa sababu walioingia ndani ya safina wakati mvua ilipiga Walipona kwa sababu walikuwa ndani ya safina. Ya safina walifariki. Haijalishi na uzuri wao, haijalishi na commitment yao, haijalishi na kwenda kanisani, lakini kwa sababu walipatikana nje ya safina, wote walikufa. Na wakati wa mwisho watu wote watakaokuwa ndani ya Yesu watapona na gharika ya moto, si kwa sababu wao ni wazuri kuliko wengine wote, lakini kwa sababu watapatikana ndani ya Yesu. Na wale wote watakuwa nje ya Yesu watachomwa na moto kama vile watu wa gharika walimezwa na maji. Sasa tuanze pointi ya kwanza. Tunasema sharti ya kwanza ya kuwa ndani ya safina au sharti ya kwanza ya kuwa ndani ya Yesu ni chui alikuwa anaacha uchui wake nje, na mbuzi alikuwa anaacha umbuzi wake nje, simba alikuwa anaacha usimba wake nje, na dubu alikuwa anaacha udubu wake nje. Tutaenda kusoma maana ya hii andiko. Tutachukua Galatia sura yake ya 3 mstari wake wa 27 hadi 28. Biblia inasema Wagalatia 3:27 hadi 28. Biblia inasema, maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyinyi wote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Paulo akiwa anaongea na kanisa wa Galatia alipoifungua kanisa, na baada ya kuifungua kanisa akaiacha, na baadaye akaendelea kupata ripoti ya maendeleo vile hawa watu wanaendelea. Lakini tatizo kubwa iliingia katika kanisa ya Wagalatia ilikuwa tatizo ya ukabila na utaifa. Watu walianza kujitenga kutokana na vile walivyo. Matajiri wakaona matajiri kwa matajiri wakuwe marafiki, maskini wakaona maskini kwa kuwe marafiki, Wayahudi wakaona ni Wakristo lakini Wayahudi wako kivyao, wapagani pia ni Wakristo, waliokuwa mataifa walikuwa kiao. Sasa kanisa ikagawanyika kwa matabaka ya kimaisha, kwa matabaka ya rangi, kwa matabaka makabila, kwa matabaka ya mataifa. Na ikakuwa kanisa ni watu wameokoka, lakini kanisa yenyewe iko na division, haiwezi enda mahali popote. Sasa ikabidi Paulo aandikie kanisa barua, na ndio unakuta kanisa yanawaambia mpaka kwa Galatia 5, sasa mlianza na roho lakini mmemaliza na nini? Na mwili. Kwa sababu wamegawanyika kabisa. Wayahudi ni Wakristo lakini ni Wayahudi kivyao, mataifa kivyao, wanaume kivyao, wanawake kivyao, matajiri kivyao, maskini kivyao. Kwa hiyo ni kanisa ya matabaka na mataifa na makabila, na hii kazi ya Mungu ikashindwa kwenda mbele. Ikabidi Paulo aandikie kanisa kutaka kuwakumbusha kule mahali walitoka. Anasema nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo. Neno kubatizwa inatokana na lugha ya Kigiriki inaitwa batizo. Maana yake ni kutumbukizwa ndani ya. Maana yake nini? Kuzamishwa ndani ya. Maana yake nini? Kuwa ndani ya. Tunaposema mtu amebatizwa katika Kristo, kwa hivyo amezamishwa ndani ya nani? Ya Kristo. Na unisikilize, tulisoma Yohana 15:17. Yesu anasema nyinyi nyote mkiwa ndani yangu. Kwa hiyo kubatizwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kuzamishwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo kunakuwa vitu mbili tofauti. Kuna kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, yaani kuokoka. Lakini kuna kuwa ubatizo katika jina la Yesu, kuzamishwa ndani ya Yesu. Sasa nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo, Biblia inasema tumemvaa nani? Kristo. Kwa hiyo tena sio sisi tunaonekana, anayeonekana ni nani?
Ni Yesu Kristo. Na hiyo ndio andiko Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, Yohana 15:7. Sasa mkiwa ndani yangu, Yesu alikuwa anaona anatembea na watu wenye yeye Yesu yuko ndani yao, lakini wao nje wanaonekana. Na Yesu anataka kuwa na Wakristo wenyewe hawaonekani, lakini anaonekana ni nani? Ni Yesu Kristo peke yake. Ni kwa sababu ni maombi ya Yesu peke yake, yote aliyoomba ikajibiwa. Na tukiwa Wakristo wenyewe hawatuone sisi, wanaona Kristo, chochote tutaomba kitajibiwa, kwa sababu ni jina ya Kristo peke yake ndio jina kubwa kupita majina yote. Sasa mkiwa nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo, mumemvaa Kristo. Na naambia na kama mmemvaa Kristo, kwa hivyo kati yenu hakuna tena Myahudi. Tunakuwa Wayahudi wakati tunampokea Yesu, kwa sababu Yesu yuko ndani na sisi tuko wapi? Nje. Lakini tukishabatizwa hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtumwa, hakuna aliye huru, hakuna maskini, hakuna tajiri, hakuna mtaifa na hakuna Myahudi. Biblia inasema sote tunakuwa kitu moja, tunaitwa wanani? Wa Kristo. Unasikiliza vizuri. Na tukisia kuwa wote wa Kristo inataka kumaanisha nini? Kitu inathibitisha mtu anabatizwa katika ndani ya Kristo, heshima yake yote ya dunia inabaki nje ya kanisa. Lakini ukiona mtu baada ya kuokoka bado anashikilia heshima yake ya dunia, yeye ni daktari, yeye ni profesa, yeye ni kabila fulani, yeye ni mwanaume, yeye amesoma, na wanapoingia kwa kanisa anaingia na iwe heshima yake ya dunia anaipeleka wapi? Kanisani. Elewa, ni mtu ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi kwa maisha yake, lakini hajazamishwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa sababu kama nitazamishwa, sio mimi Dr. Frank tena ninaonekana, ni Kristo anaonekana. Kama utazamishwa, kwa hivyo mimi hawanione tena mwanaume, lakini wananiona bibi harusi. Na makanisa yenyewe nazuia wanawake wasihubiri, ni wanaume peke yake wanahubiri. Ni watu walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi, Yesu iko ndani yao, lakini hawajabatizwa ndani ya Kristo. Kwa sababu tukishabatizwa ndani ya Kristo, hakuna mwanaume na hakuna mwanamke, sote tunakuwa kitu kingapi? Kimoja. Kwa hivyo nini nitakusema? Nilikwambia kwa safina, kama chui angeingia kama chui, kwa hivyo angeingia na heshima yake yote, angekula mambuzi yote, angekula makondoo yote, na mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu ingefanya nini? Ingefeli. Na sisi tunapookoka, tunapokuja katika Kristo, tunapokuja na heshima zetu za dunia kanisani, tunakuwa kama machui na mambuzi. Unaona dada, ukimsema ndugu, naongea usicheze na mimi kwa sababu tuko kanisa moja. Nakumbuka mimi nimesoma, huyo ni chui. Masomo yako ni nje ya kanisa. Kwa sababu msomi namba 1 peke yake ni Yesu Kristo. Utajiri wako ni nje ya kanisa. Kwa sababu tajiri namba 1 peke yake ndani ya kanisa, mwenyewe anatangaza fedha na dhahabu ni mali yake, ni Yesu Kristo. Umaskini yako nje ya kanisa. Ndani ya kanisa maskini namba 1 Yesu Kristo, kwa sababu alibeba umaskini wetu wote. Ndani ya kanisa mtu peke yake anastahili kupewa heshima ni mtu mmoja, Yesu Kristo. Ndio alifanya kile binadamu wote aweze kufanya. Lakini tunapoingia kwa kanisa na heshima zetu, tabaka zetu, kabila zetu, desturi zetu, jua bado sisi tuko nje ya Kristo. Na kama tukiwa nje ya Kristo, kuna vitu mingi tutaomba na hautapata. Na katika mfumo wa kanisa leo unaweza ushangaa, unaingia kwa kanisa, askofu ni kabila fulani, mchungaji ni ile ile kabila, mchungaji msaidizi ni ile kabila, mpaka chini. Hasa unajiuliza hili makabila yote hii ingine makabila Mungu hakuineemisha. Kwa hivyo unakuta hiyo ni kanisa ya machui. Lazima heshima yako yote uivue, uitoe, ibaki nje ya kanisa.
Ndio utakuwa baraka ndani ya kanisa. Lakini kama unaingia na heshima yako, utakuwa chui, unaumiza, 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 unaumiza. Ninapenda rais mmoja wa Afrika, na mara mingi mimi siamini wanasiasa, lakini kile niliona kwake kilinifurahisha sana. Ni mwaka 99, mwaka 2000 Mombasa, rais mmoja wa Kenya alikuwa Arap Moi, alialikwa kwa mkutano kanisani. Na unajua watumishi wa Mungu sana mara mingi hawajielewi, lakini napenda huyu rais aliwaelewesha sana, na waliweka kiti yake kule mbele. Rais alikuwa na msafara yake kubwa, kulikuwa mchango ya harambee kwa kanisa. Sasa walimwalika rais, na mimi pia nilialikwa kwa sababu askofu wa kanisa alikuwa rafiki yangu. Na tulipofika tunaingia, baadaye rais akakuja na watu wake wakamuingiza ndani ya kanisa, na kiti yake waliweka kule mbele kubwa nzuri. Na walipofika pale wanataka kumpandisha kwa madhabahu, rais akakataa. Wakanong'onezana, wakanong'onezana, akasema hapana, madhabahu ni ya watumishi wa nani? Wa Mungu. Na mimi si mtumishi wa nani? Wa Mungu. Mimi ni mshirika. Nje ya kanisa mimi ni rais, lakini ndani ya kanisa mimi ni nani? Ni mshirika. Nakwambia ilinijenga sana. Tafuta kitu ya kuweka pale. Ilinijenga sana. Chukua Biblia mwa kubwa. Ilinijenga sana, ikanigusa. Rais akaamua kukaa kiti tu ya huku mbele kama washirika wengine. Na hiyo siku nilikuwa na raha. Unajua hawa nje ya kanisa ni watu tunawaheshimu. Nje ya kanisa si rahisi kuwafikia. Nje ya kanisa tunawaogopa. Nje ya kanisa wana security kali. Lakini ile siku ndani ya kanisa, nje ya kanisa kila mikutano wao wanakaa mbele. Lakini hiyo siku mimi nilikuwa mbele kwa madhabahu nikiwa narusha kwa mguu. Sema huyo mshirika yuko pale, mshirika rais Moi. Nje ya kanisa yeye ni rais, lakini ndani ya kanisa yeye mshirika. Nje ya kanisa mimi ni raia, ananiongoza, lakini ndani ya kanisa mimi namuongoza. Kwa hivyo heshima zetu mara mingi tunapoingia na heshima zetu ndio zinaleta migawanyiko mingi, zinaleta vita mingi, na mwisho ya siku hautakuwa baraka tena kanisani. Na mahali pote Mungu anakupeleka kwa ibada yote, kwa kanisa yote, Mungu anapenda kukupeleka uwe baraka kwa hiyo shirika. Na wakati wote unakuwa kwa kanisa hauko baraka, kwa hivyo unaharibu mwili wa Kristo. Na unapokuwa naharibu mwili wa Kristo, chochote utaomba mbingu haitajibu, kwa sababu hauko baraka katika mwili wake. Na kitu gani inasababisha usiwe baraka? Kwa sababu wewe uliokoka, lakini bado hauko ndani ya Kristo. Wewe unajiona uko mrembo na unaringa kwa sababu ya urembo yako. Wewe unajiona uko tajiri, unaona watu wengine hawana maana. Wewe umejiona umesoma, unaona wengine hawakusoma, na wale wote wenyewe hawakusoma waone na maana. Hasa ndio Yesu akawaambia wanafunzi, kweli walikuwa wanamfuata, wameshaokoka, wameshampokea, lakini bado wana kasumba ya matatizo. Kila mtu anataka value yake, heshima yake, ile aliyokuwa nayo duniani. Wakina Mathayo hata wakiongea na wenzao wanawaambia hata si wote tumeitwa, lakini mjue mimi nilikuwa mtu wa KRA, nilikuwa mtu wa tozo ushuru, msicheze na mimi hivi, hata tuko mitume, lakini mimi ni tofauti. Ndio Yesu akawaambia kwamba wewe Petro usicheze na mimi, wewe ulikuwa mvuvi tu wa samaki, mimi nilikuwa natumia serikali tena nafasi ya fedha. Ndio Yesu akawaambia wanafunzi, mkiwa ndani yangu. Na maana ya kuwa ndani ya Yesu, hiyo ndio Biblia inatuambia Wagalatia 3, ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Sio sisi tena tunaonekana. Ukiona mtu yuko na ringa anajiona special, kwa hivyo yeye ndio anaonekana, lakini sisi hatuonekani. Na ndio maana mtu sahihi wa Mungu hana sababu ya kuringa, hana sababu ya kudharau wengine, hana sababu ya kukosa kuheshimu. So si yeye anaonekana na si yeye anafanya, ni Kristo ule anayemfunika. Kwa hivyo ushauri wa kwanza, kama unataka maombi yako ijibiwe, Mahali Mungu anakupeleka, kanisa ya Mungu ni kama shirika, kanisa ya Mungu kama ni chama, na Mungu anakupeleka pale kusudi uwe baraka kwa hiyo chama, na kwa chama yote utakokosa kuwa baraka, faida ya chama utaipata. Na ndio Wakristo wengi kwa leo hawajibiwi sana, kwa sababu akienda kwa kwaya haiko baraka, yeye ni chui, anaumauma wenzake. Akienda kikundi wa mama haiko baraka, ni chui, anaumauma wenzake. Akienda kanisa fulani, yeye ni mama neno, mama neno, maneno. Na kwa nini hiyo mama neno yote iko na jiona iko special, kwamba amesoma kuliko wengine, ametembea kuliko wengine, ana kipato kuliko wengine, ana ufahamu kuliko wengine, ana kipaji kizuri kuliko wengine. Na hiyo heshima zetu za dunia zinasababisha tusiwe baraka katika mwili wa Kristo. Na wakati tunakosa kuwa baraka katika mwili wa Kristo, mbingu hiyo tunaiomba ndio mwanzilishi wa mwili wa Kristo. Biblia inasema Yesu ndio kichwa ya kanisa. Na wakati tunakosa kuwa baraka katika mwili wa Kristo, na ndio maana inaitwa mwili wa Kristo kwa sababu ndio kichwa. Kichwa ni Kristo, mikono miguu ni sisi ni huko. Tunapokosa kuwa baraka katika kanisa, hata tupande milimani, tufunge, tuombe, vitambaa, mafuta, nini, maombi yetu haitajibiwa. Na tukiwa baraka ndani ya kanisa, nakwambia chochote tutaomba tutajibiwa. Na naweza kupatia mifano moja, mbili, tatu ya watu waliokuwa baraka ndani ya kanisa na walijibiwa. Ukienda katika Matendo ya Mitume, mtu anaitwa kwa jina yake Tabitha Dorcas. Na huyu Tabitha Dorcas baada ya kuokoka, Tabitha Dorcas alipokuwa kwa kanisa, yeye alikuwa anatengeneza manguo kusaidia huyu mama, kusaidia huyu ndugu. Kanisa nzima yeye alikuwa anasaidia kila mtu, kila mtu anafanya tendo, kila mtu anafanya tendo, kila mtu anafanya tendo, kila mtu anatenda. Kwa hiyo iko baraka katika mwili wa Kristo. Na Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 3, atakayeharibu kanisa Mungu atamharibu. Basi ukiijenga kanisa, Mungu naye atakujenga. Na kwa sababu alikuwa baraka katika mwili wa Kristo, Tabitha Dorcas alipokufa, ujumbe kaenda haraka kwa Simoni Petro. Na Petro alipokuja, Biblia inasema wakaanza wote waliokuwa wakamkaribisha Petro, wanalia wakimuonesha mambo Tabitha Dorcas. Kuna ule alimuonesha kiatu, kuna ule alimuonesha shati, kuna ule alimuonesha t-shirt, kuna ule alimuonesha kanzu. Kila mtu akamuonesha matendo mema aliwafanyia. Kwa hivyo alikuwa baraka katika kanisa. Na Petro alipoiona hii, akafukuza watu wote, akaingia ndani ya nyumba. Na ndio mtu peke yake Petro aliweza kumfufua. Kwa nini anamfufua? Na mbingu inakubali hiyo maombi kutokana kwamba huyu mtu alikuwa baraka katika mwili wa Kristo. Pale unaomba, kwa hiyo kanisa unaomba, Mungu alikupeleka pale kusudi uwe baraka katika hiyo kanisa. Na ukiwa baraka ndani ya kanisa, wewe uko ndani ya Kristo. Lakini ukiwa chui, unaumauma watu. Na ndio unakuta leo kuna Wakristo, leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Kila kanisa anaingia ni maneno, anatoka na maneno, anatoka maneno, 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 maneno. Na unakuta mara mingi maisha ya wale watu wa aina hiyo ni maisha hayaendelee vizuri sana. Ningependa kushauri na kuambia, pale Mungu amekutuma, Mungu anakutuma uende kuwe baraka. Soma kwa Biblia nzima, wale watu wote walifanya mazuri kwa ajili ya kanisa, kwa kazi ya Mungu, kwa watakatifu wa Mungu, maisha yao ilikuwa maisha ya kubarikiwa. Kwa hiyo Mungu kiisha kutuokoa, kutupokea sisi tuwa watoto wake na Yesu kuwa ndani yetu, lakini mbingu inataka tuwe baraka katika mwili wa Kristo. Pale mahali unaabudiwa uwe baraka, na utapokuwa baraka sasa, ukiomba chochote, neno lolote ni kusema gari, neno lolote ni kusema ndege, neno lolote ni kusema possible na impossible. Lakini kama unataka kuomba lolote na jibiwe, hakikisha uko ndani, na kuwa ndani ni kuwa baraka ndani ya kanisa. Ningependa ujiangalie dakika moja mbili. Kwa kwaya ya kanisa unaimba, wewe uko baraka au ni vita tu? Kwa kikundi ya wamama na uko kwaya, uko baraka?
Kiukindi ya wababa uko baraka, kwa kamati ya kanisa uko baraka. Baraka. Mungu hakukupeleka pale kusudi ukuwe laana, lakini Mungu amekupeleka mahali pale uabudu kusudi ukuwe baraka. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiwa ndani yangu. Lakini tu nasema kuwa ndani ya Yesu ilikuwa na masharti mbili. Sharti ya kwanza ilikuwa chui aache uchui wake nje, na ache ile mambo yako, value yako yote ya nje. Nje ya kanisa we ni tajiri, nje ya kanisa we ni msomi, nje ya kanisa we ni mtu fulani, lakini tunapoingia ndani ya kanisa iwe heshima yote inaisha. Na unajua ukishamaliza heshima yote unaweza kuongea hata na mfanyakazi wa nyumba mkiwa washirika, na utamwita dada katika Kristo, na utamwita ndugu katika Kristo, na haitakuumiza. Utaongea na mtu mwenyewe anatembea na miguu na wewe ukiwa na vieti, na ukamheshimu kabisa, kwa sababu hiyo heshima yako yote umeitupa, umeiweka kando. Lakini tukasema sharti ya pili, kando ya kuacha uchui wao nje na umbuzi wao nje, Nuhu aliingia, alijenga safina, aliingia, lakini hakuruhusiwa kufunga mlango. Hakujua viumbe hesabu vitaingia. Tembo, ndovu aliruhusiwa kuingia, lakini hakupewa kibali ya kufanya nini? Ya kufunga mlango, kwa sababu hakujua hesabu ya viumbe Mungu anavihitaji ndani ya safina. Chui aliruhusiwa aingie, lakini hakupewa kibali ya kufunga mlango. Aliyekuwa peke yake na uwezo ya kufunga mlango ni Mungu peke yake, aliyekuwa anajua hesabu ya viumbe vinahitajika ndani ya safina. Sasa maana ya kuingia ndani ya safina au kuingia ndani ya Yesu na tusifunge milango, maana yake ni Mathayo 23 na mstari wa 23. Mathayo sura yake 23 na mlango ndogo yake wa 23. Mathayo sura 23 mlango ndogo wa 23. Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo manafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Oh, sorry. 23:13. Mathayo 23:13. Itafanya confusion kidogo. Mathayo 23 10, 23 23. Sorry, nilikuwa nasoma 23:13. Mathayo sura 23 mlango wake wa 20 wa 13. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafungia watu ufalme wa mbinguni, nyinyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaache wapate kuingia. Hapa Yesu alikuwa anafundisha hekaluni, na hekaluni watu walikuwa wanaongoza hekaluni Mafarisayo na Masadukayo. Hawa ndio wanajua neno ya Mungu. Katika Agano la Kale, kama mtu alipenda kuingia mbinguni na kufuata kwa neno ya Mungu kwa usahihi, ni madhehebu mbili kubwa ilikuwa inajigamba sana, inajua Mungu, ni dhehebu ya Mafarisayo na dhehebu ya Masadukayo. Na hii dhehebu ilikuwa inafundisha kulingana na kitabu ya sheria ile Mungu alimpatia Musa. Na baada ya Yesu kuwa anatembea kuingia mahekaluni, kuingia hekaluni, masinagogi, mahali Mafarisayo na Masadukayo wanafanya kazi ya Mungu na kuwaangalia vile wanafanya, Yesu akapata kitu ya kuongea. Pale aseme wabarikiwe kwa sababu wanaongoza kazi ya Mungu, wanafanya vizuri. Akamwambia ole wenu. Mahali pote unakuta kwa Biblia Yesu anasema ole. Yesu hakuwa anaongea kwa wapagani. Yesu alikuwa anaongea kwa viongozi wa dini. Sasa ole wenu waandishi na Mafarisayo. Kwa nini ole? Ole si kitu nzuri. Kwa sasa, kwa sababu mnafungia watu milango ya ufalme wa mbinguni. Sasa nyinyi wenyewe hamuingii, hata wale wanaotamani kuingia hamuache wafanye nini? Waingie. Maana yake ni hawa Mafarisayo na Masadukayo ndio walikuwa wahubiri, makuhani, watu wote wakubwa, Wao ndio walikuwa wanafanya kazi yote ya Mungu. Lakini baada ya Yesu kuangalia tabia zao na maneno yao, haishawishi watu walio nje wavutiwe na maneno ya nani? Ya Mungu. Wao wenyewe hawataingia mbinguni, na hata wale wangetamani kufata maneno ya Mungu hawatafanya nini? Hawataifata kutokana na nini? Na tabia zao. Unisikilize mzuri, unifuate mzuri. Sisi tunapookoka hatujue hesabu ya viumbe Mungu anaitaka katika ufalme wa mbinguni. Ni kama chombo ya safina, wewe uliingia, lakini kiisha wewe kuingia, kuna mtu mwingine rafiki yako anahitaji aingie. Kiisha wewe kuingia katika mambo ya Mungu, kuna mtu mwingine, dada yako, ndugu yako, rafiki yako, mjomba wako anahitaji naye aingie, lakini kitu itamshawishi na kumvutia naye aingie kwa maneno ya Mungu ni kutokana na tabia yako wewe, mtu unayemjua nani? Mungu. Lakini mara mingi sasa sisi wenyewe tumeokoka, tukishaokoka na mara mingi tukikutana si waokovu, tunaficha makucha yetu, tunaficha matendo yetu mabaya. Lakini tukiwa na watu wale waokoke, tunatoa makucha yetu. Lakini tunapotoa makucha yetu kwa wale waokoke, kumbe kesho na watu pia wanahitajika kuingia ndani ya nini? Ya safina, ndani ya Yesu. Lakini wakishaona tabia hiyo, tabia hiyo, tabia hiyo, tabia hiyo, inasababisha hata wasitamani na wao kufata maneno ya nani? Ya Mungu. Ndio Yesu anawaambia, ole wenu waandishi na Mafarisayo, mnafungia watu mlango wasipende maneno ya Mungu, wasivutiwe kutamani kuingia katika ufalme wa Mungu. Nyinyi wenyewe kutokana na tabia zenu hamtaingia, na hata wale mwenyewe walitaka kuingia hawataingia, kwa sababu wanazuiliwa kutokana na nini? Na tabia yenu. Kwa hivyo mimi kiisha kuokoka, kuwa ndani ya Yesu ina maana mbili: kuwa baraka ndani ya kanisa na kuwa baraka nje ya kanisa. Angalia tu kabla ya wewe kuokoka ulikuwa mlevi. Angalia kabla ya wewe kuokoka ulikuwa na vituko aina hii, na hakuna mtu alikuwa anajua siku moja unaweza kufanya nini? Kuokoka. Sasa wale waliotangulia kwa wokovu wangekuwa nafanya vibaya zaidi mbele ya macho yako, zaidi ingekusukuma wewe kutokutamani maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Sasa hawa watu walikuwa wanamfuata Yesu, wanaomba, wanataka kupata kazi, wanaomba, wanataka kupata promotion, wanaomba, wanataka wainuliwe kiutumishi, lakini walikuwa na matatizo mbili: hawako baraka ndani ya kanisa na hawako baraka nje ya kanisa. Ndio Yesu anawaambia mkiwa ndani yao. Kuwa ndani ya Kristo ni kuwa baraka ndani ya kanisa, na kuwa ndani ya Kristo ni kuwa baraka nje ya kanisa. Watu tu majirani yako, watu wale unafanya nao kazi, wale unaosema hapana, huyu ni mtu wa Mungu, inawashawishi, inawavutia watamani maneno ya Mungu. Lakini wakati wote tabia yako, mienendo yako, maongezi yako iko nawapeleka mbali na watu na maneno ya Mungu, au kuwavunja wengine moyo ndani ya kanisa, ujue tu iko nasababisha na wewe wakati utaomba mbingu isijali na wewe, kwa sababu uko nazuia ufalme wa Mungu kukosa kupanuka. Na Mungu amekuokoa kusudi uwe baraka ndani ya kanisa, na amekuokoa kusudi ukuwe baraka kwa nje ya kanisa. Ndio Biblia inasema sisi ni chumvi ya dunia, kitu kitamu, lakini Wakristo walio ni pilipili ya dunia, kitu kichungu. Unakuta watu wanaomba, watu wanafunga, wanataka Mungu ambariki amwinue, lakini mdomo, mtaa mzima inamjua kwa mdomo. Sasa hii ni pilipili ya mtaa fulani. Sasa hata ufunge, hata uombe, hata upande milimani, hata ukeshe, mbingu haitaijibu kwa sababu hauko baraka katika mwili wa Kristo na hauko baraka katika dunia. Ndio Yesu akawaambia, unisikilize vizuri. Nasema kusudi maombi yangu na wewe, mbingu inataka kujibu maombi yetu. Mungu si mtu kwa kusema uongo. Yeye ndio anasema Mathayo 7:7, ombeni na mtapewa lolote, possible na impossible. Lakini vitu vinasababisha maombi yetu kukosa kujibiwa Ni vitu tano. Lazima haya mambo tano tuyatimize. Na jambo ya kwanza, kuwa ndani ya Yesu. Nakwambia kuwa ndani ya Yesu ni maana mbili: kuwa baraka ndani ya kanisa na kuwa baraka nje ya kanisa. Najua Mkristo anahitaji kuwa careful sana. Kuna vitu vingine tunaacha kufanya kusudi tusivunje wengine moyo, tusikwaze wengine, tusikue kikwazo kwa chama ya Yesu Kristo. Lakini namba 2, nikwambia pointi ya kwanza ina A, kuwa ndani ya Yesu, lakini ina B, na maneno ya Yesu kuwa ndani yake. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa, unasikiliza, unaweza kuwa baraka kabisa ndani ya kanisa. Na Mkristo mwenyewe kwa baraka, kama unataka kujua uko baraka ndani ya kanisa, Mkristo baraka kwa kanisa hawezi kufanya miezi tatu kwa kanisa, lazima wanakujua mara moja. Kwa sababu kunafanya hii, kunafanya hii, unafanya, lazima wakujue. Na ukiwa kwa kanisa yenyewe hawakujue, enda kulia. Kwa hivyo hauko chochote. Na Mkristo mwenyewe kwa baraka kwa kanisa, akikosekana kanisa lazima waulize. Kwa sababu iko faida, iko benefit. Na hiyo ndio Mungu amekutuma kwa kanisa fulani, kwa ushirika fulani, uwe baraka. Tabita tu alipokufa watu wote walijua, kila mtu ikaelezwa, ikakumbushwa, kila mtu anajua. Hata kwa wapagani mtaa, mahali unaishi, ukiwa baraka watu wote wataongea, watu wote watasema, watu wote watazungumza. Lakini unaweza kuwa baraka kanisani na unaweza kuwa nje, baraka nje ya kanisa, lakini ukaomba pia ukakosa kujibiwa kwa sababu ya kitu ya pili. Biblia inasema na maneno ya Yesu ikiwa ndani yako, njo ombeni lolote utakalo. Kwa hivyo niwe baraka ndani ya kanisa na niwe baraka nje ya kanisa, lakini niongezee kitu ya tatu, na maneno ya Yesu ikuwe ndani yangu, lolote nitaomba nami nitapewa. Nataka kwenda kutafsiri maana na maneno ya Yesu kuwa ndani yetu. Nini Yesu alikuwa anataka kumaanisha kuongea pale? Kama vile nakwambia kuwa ndani ya Yesu, maana yake Yesu alikuwa anamaanisha kisha kuokoka. Kama tunathibitisha tuko, sio sisi tunaonekana, tuwe baraka kanisani. Na Yesu alikuwa baraka. Yesu hakuwa shida. Hapana kuwa shida ndani ya kanisa. Hapana kuwa fujo ndani ya kanisa. Uwe baraka ndani ya kanisa na uwe baraka nje ya kanisa. Lakini twende kuona maana na maneno ya Yesu ikiwa ndani yetu. Isaya 43:26. Isaya 43:26. Biblia inasema, kitabu ya Isaya sura yake 43 mlango wake 26. Biblia inasema, unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nisikilize vizuri, narudilia Isaya 43:26. Unikumbushe mkato na tuojiane mkato, eleza mambo yako mkato, na upate kupewa haki yako nukta. Kitabu ya Isaya ni kitabu Nabii Isaya alifanya miaka kazi ya Mungu miaka 750 kabla ya Yesu kuzaliwa. Lakini kitabu ya Isaya inaitwa kitabu ya Injili, kama vile kitabu ine ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Kwa hiyo ndani ya Biblia tuna vitabu tano ya Injili. Kitabu ya Injili ni kusema kitabu inaongelea kuhusu maisha ya Kristo.
Na kitabu ya Isaya inaongelea tu ujio, kazi na mambo Yesu Kristo atafanya. Na wakati wa nabii Isaya ni tofauti na wakati wa nabii Yeremia. Wakati wa nabii Isaya kulikuwa uamsho wa kiroho katika Agano la Kale. Watu walikuwa wanaenda kanisani wote, wanafunga mara mbili kwa wiki, wanalipa zaka zao, wanafanya kila kitu. Na ujue unapojitoa kwa mtu unamtegemea huyu mtu. Kama mtu anajitoa kwa maneno ya Mungu, anamtegemea Mungu kwa mahitaji yake, kwa matatizo yake, kwamba Mungu atakuwa jibu kwa maisha yake. Lakini hawa watu wakaona kitu tofauti. Wanalipa fungu ya kumi, wanatoa zaka zao, wanafunga mara mbili, kila siku wanaomba mara mbili, mara tatu, wanaenda asubuhi, mchana, jioni. Lakini walipokuja kuangalia matokeo ya maisha, mambo haiko sawa, haiende kama vile inahitaji kwenda, kila kitu inakataa. Na Mkristo hatari kupita Mkristo wote, mtu hatari kupita mtu wote kwa maneno ya Mungu ni yule mtu amejitoa kwa maneno ya Mungu seriously, anaomba, anafunga, analipa zaka, anapatikana kwa semina, anapatikana mkesha, anapatikana kila kitu, anasaidia kwa kazi ya Mungu, lakini mambo yake inakataa. Huyu ni mtu hatari. Muda si mrefu ataanza kuwa kinyume na maneno ya Mungu, ataiona haina maana, ataona haifai. Sasa hawa watu wakaanza kuwa discouraged, wanavunjika moyo. Sasa why? Tunaomba hatupati, tunafunga hatupati, tunalipa zaka hatupati, tunapatikana kwa masemina, tunapata maombi, tunachangia mapesa zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini mambo yetu inazidi kwenda mbaya. Na wakiwa na complain, wanaanza kulalamika na kunung'unika, kuona maneno ya Mungu kama haina maana na haina faida. Ndio Mungu akatuma neno yake kupitia kinywa ya nabii Isaya kutaka kueleza kwa nini na wanaomba na hawajibiwi. Na najua watu wakati wa nabii Isaya ni sawasawa na watu wengi katika agano yetu mpya. Kuna watu wanajitoa kwa maneno ya Mungu, wanafunga, wanaomba, wanatoa mali yao, wanaogopa Mungu, wanapenda maneno ya Mungu, lakini wanaomba usiku na mchana, lakini maombi yao yafanye nini? Haijibiwi. Na wanakuwa na maswali mingi, why? Why? Ukianza kuona Mkristo wa kwanza, kwa nini? Why? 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 Hiyo inakuwa jambo mbaya sana. Na Mungu alipotuma neno lake kwa kinywa ya nabii Isaya, hii andiko vile naandikwa, mimi nitaigeuza. Kuna maneno ine hapa, na ndio kila neno ilikuwa na mkato. Neno ya kwanza inasema unikumbushe, lakini mimi unikumbushe nitaweka kwa ya tatu. Neno ya pili hapa tuojiane, kuojiana, mimi nitaweka ya pili. Eleza mambo yako, mimi nitaweka ya nne, ya tatu, ya kwanza, na upate kupewa haki yako. Kwa sababu walianza kucomplain, kulalamika. Nikawa vile mtu asema ile kanisa hakuna upako, huyu mtumishi hakuna upako, nimetoa sadaka, nimechangia ujenzi, nimefanya nini, lakini mambo yangu inakataa, kila kitu inakataa. Mungu akawaambia hawa watu. Kwa hiyo walianza kupatikana na wasipatikane. Sasa njoo mueleze mambo yenu. Kwa hiyo walikuwa wanaanza kutorokea kule nje. Kwa hiyo kitu ya kwanza akawaita wakuje katika uwepo wake. Sasa mkuje hapa. Hapana kutorokea kwa waganga. Hapana kutorokea kwa marafiki. Hapana kutorokea kucomplain kwa wapagani. Na kuna watu hapa wananisikiliza, wanaonifuata, wako kwa hatua kama hiyo. Wamependa Mungu, wamejitoa kwa maneno ya Mungu, lakini mambo yao yaende sawa, na wameanza kuchoka, wanaanza kupata uzito na maneno ya Mungu. Ningependa kitu kuambia na mimi urudie, njoo, hapana kutoroka. Mungu anapoambia wakuje na watapofika mbele yake, anasema eleza mambo yako. Kueleza mambo yako ni kusema kuomba.
Kueleza mimi nataka kazi, nataka biashara, nataka mchumba, uponyaji, nataka hiki na hiki. Lakini ukiwa naeleza problem zako, na hii ndio pointi watu wanakosa, na ndio kitu niko nakwambia, na neno la Kristo likuwe ndani yako. Nisikilize sasa. Ukiwa naeleza mambo yako, Mungu anasema umukumbushe. Mara mingi watu wana upako wa kueleza mambo yao, lakini hawana upako wa kumkumbusha Mungu. Mtu akikwambia unikumbushe, kwa hiyo kuna jambo alikuambia. Nikamwambia kesho nikumbushe, takupatia ile dola 50. Kwa hiyo kunakuwa kitu nilikuahidi, na itapofika kesho saa 6 nafanya nini? Nakupigia simu za dokta na kukumbusha kuhusu nini ile ahadi ulinifanya nini, uliahidi. Kwa sababu mtu akumbushwe kwa kitu kenye akufanya nini, akusema. Sasa Mungu anataka maombi gani aijibu? Nisikilize vizuri. Tunapoenda mbele ya Mungu tueleze matatizo yetu. Tatizo yetu ya kwanza ni ya ndoa, ya kimaisha, ya kibiashara. Lakini tukiwa naeleza matatizo yetu na mkono wa kushoto kulia, mkono wa kushoto tukuwe namkumbusha Mungu ahadi zake. Mkono wa kulia iko na mahitaji nye haifanane na vile neno ya Mungu inafanya nini? Inasema. Na mkono wa kushoto tunaanza kumwambia Mungu, angalia sina kazi. Na neno lako linasema katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 28:12, Mungu utabariki kazi ya mikono yetu. Vipi mimi sina nini kazi? Sasa maombi ya Wakristo wengi ni maombi makavu isiyochanganywa na neno ya Mungu. Na maombi yote unayoomba ichanganywe na neno ya Mungu inaweza ikajibiwe au isijibiwe, kwa sababu haina ahadi ya nani? Ya Mungu. Lakini unapomkumbusha Mungu ahadi yake, kile alisema, Biblia inasema Mungu si mtu kusema uongo, wala mwana wa mtu kuweza kufanya nini? Kudanganya. Na ndio maana hatutaki kujua neno ya Mungu kwa sababu ya kuhubiri. Tunataka kujua neno ya Mungu kwa sababu wakati tutasimama kwa maombi, upande wa kushoto tuna mahitaji, upande wa kulia tuna neno yenyewe inatofautiana na maisha ile tunafanya nini? Tunaishi. Na ndio Wakolosai 3:16 inasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Acha nianze kuonesha watu waliomkumbusha Mungu. Hakuna mtu kwa Biblia aliyefanya maombi ya kuchanganya na neno na Mungu na hiyo maombi ikakosa jibu. Sasa unikumbushe, njoo tuodiane, kuja, ukisha kujua, kuja, eleza mambo yako. 3, ukanikumbusha utapata haki yako. Na andiko mimi natembea nayo kila siku, hii ni yangu, kwa sababu Mungu hakuongea na hii. Kabla ya kutoka kwa nchi yetu nilikuwa nakataa kataa kidogo, lakini Mungu akaniambia, nakwambia toka kwa nchi yetu, mimi nitatembea na wewe. Luka sura ya 10 mlango wa 7 mpaka wa 9. Mungu neno inasema, enendeni mkahubiri habari njema, mweke. Ninapoenda kuomba namkumbusha Mungu, ambia Mungu, wewe ndio ulisema na mimi kabla ya kutoka kwetu, ukaniambia niende kuhubiri habari njema. Na kweli mimi nahubiri every day, nafundisha kila siku, sikai chini. Kwa sababu kuna wale waliambiwa waende kufanya kitu na hawafanyi, na kisha wanataka Mungu awafanyie, lakini sisi tunaifanya. Sasa uwaombee watu, na tunaomba na watu watakase wakoma, kwa hiyo watu wakombolewe na kufunguliwa. Lakini mtenda kazi ana mshahara wake. Sasa unisikilize vizuri, nianze kupatia watu walioomba sawasawa na neno ya Mungu. Upande wa kushoto walikuwa na shida, lakini upande wa kulia wakatia neno ya Mungu. Na kama unataka kujibiwa, tuseme uko tasa, upande wa kushoto unaleta utasa, upande wa kulia tafuta andiko inayosema wale watakaoamini hawatakuwa matasa. Uweze kumwambia, mseme tu nataka utasa, ninaikemea, ninaivunja. Inaweza ikajibiwe au isijibiwe, kwa sababu haimkumbushe Mungu kitu chochote. Mungu alisema na Musa katika kitabu ya Kutoka sura ya 3, nimesikia kilio ya watoto wangu wana wa Israeli, na nimeona vile Farao ametewatesa.
Sasa akamwambia Musa, wewe Musa, nimekutuma uende kuwakomboa wana wa Israeli, watoe kwa mateso na wapeleke katika nchi imejaa asali na maziwa. Hiyo ni neno ya Mungu, na neno ya Mungu ni kweli, neno ya Mungu ni amina. Kuwe na njia, kusiwe na njia, itafanyika kama Mungu anasema, anasema. Nitaruka mambo mingi. Hata Musa alikuwa anakataa nini nini na nini, mwisho ya siku Musa akaenda. Na Musa alipoenda kwa neno ya Mungu akakomboa watu 2,500,000 akawatoa Misri. Na baada ya Musa kuwatoa Misri, njiani hawa watu wenye Mungu aliwakomboa kuwatoa Misri na kuwapeleka Kanaani wakawa waasi, wakanungunikia Mungu mara 10. Kila wakati wana complain, kila wakati wana complain. Na hiyo kumnungunikia Mungu ikakuwa makosa mengi mabaya. Na Mungu akamwambia Musa, kizazi kiovu kama hiki nitabebana nacho mpaka lini? Mungu akamwambia Musa, nataka kuwaua wote kama mtu mmoja, na kisha we Musa nikupatie uzao mwingine mpya yenye utaweza kuingiza Kanaani. Mungu alikuwa na uwezo ya kutoa watu wengine kumawe. Sasa watu wa mudongo inawezekana hawajielewi, wana makosa kwa bustani ya Edeni, wana makosa wakati wa Nuhu, na wanakuwa tena na makosa wakati wa Musa. Sasa safari maybe Mungu angetoa watu kwa miti, maybe Mungu angetoa watu kwa mawe, maybe Mungu ametoa watu kwa maji. Lakini hapa ndio Mungu alishaamua anataka kuwaua watu wote. Lakini Musa aliyekuwa amekomaa, angalia, kama unataka kushika mtu, kila mtu anashikwa kwa udhaifu wake, na udhaifu wa Mungu ni kwa neno. Akisema atakubariki, anashindwa gisi ya kupindua. Sasa Musa akamwambia Mungu, kweli hawa watu ni wabaya, si wazuri, hata mimi nimeona, lakini kama utawaua hawa watu kama mtu mmoja, watu wa Misri kule nilikuwa nawaambia kwamba Mungu amenituma kutoa watu wake hapa wende wamtumikie wapi, kuingiza katika nchi ya asali na maziwa. Walijua kabisa tuko na watu wa Misri na direction tuko na wapeleka wapi? Kanaani. Sasa ukiwaua njiani, hawa watu watasema wewe Mungu haukuwa na uwezo. Unajua kuna maombi mara mingi tunaita hivi vitu vinafika kwa sasa ni makelele. Maombi isiyochanganywa na neno ya Mungu ni makelele. Maombi isiyochanganywa na neno ya Mungu haimguse Mungu, kwa sababu hakuna ahadi yoyote ya Mungu hapo. Watu watasema haukuwa na uwezo ya kuwatoa Misri na kuwaingiza Kanaani. Biblia inasema Musa alipoongea, kwa hiyo amemkumbusha Mungu maneno yake. Ni Mungu alisema. Na Biblia inasema Mungu si mtu kwa kusema uongo. Mungu si mtu kwa kusema uongo, wala mwana wa mtu kudanganya. Na Mungu alipoangalia alisema. Akamwambia Musa, sitawaua tena. Kwa sababu mimi nilisema nitawatoa Misri, nitawaingiza Kanaani. Lakini akamwambia Musa, lakini kwa sababu hawa watu ni wabaya, siwaue. Lakini mimi sitaenda na nyinyi pamoja. Sasa nikienda na hawa watu pamoja, nitalazimika kufanya vitu mbaya. Musa akamwambia Mungu, na kama wewe hautaenda na sisi, na pia sisi hatutafanya nini? Hatutaenda, kwa sababu wewe ndio umetutoa wapi? Misri. Na wewe ndio unajua wapi kule huko unatupeleka. Kwa hiyo Mungu akalazimika kwenda na hawa watu wabaya, si wazuri, wabaya, lakini akiheshimu maneno yake, ahadi yake, kila alisema juu ya maisha yao. Sasa maombi mingi ya Wakristo ni maombi tunaita porojo. Baba tenda, fanya ishara, fanya miujiza, uniponye, uniguse, unibariki, lakini haichanganywe na neno ya Mungu. Na ndio maana mtu wa Mungu sahihi anahitaji kuwa na neno ya Mungu mingi ndani ya mioyo. Mchanga kiroho tunasema mwaka mmoja kanisani inahitaji akuwe na maandiko 100. Wakati nasimama kuomba, niko naelezea tatizo na nachukua andiko inyeko tofauti na hiyo tatizo. Ukiwa uko tasa, mwambia Bwana, angalia tatizo yangu iko hii, iko hii, lakini kwa Biblia katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 28 mstari inasema hivi, sisi hatuwezi kuwa hivi, ni wewe ndio ulisema. Sasa ndio Mungu akawaambia wakati wa Nabii Isaya, njoo. Na najua kuna matatizo ilikuwa imekukimbiza.
Na matatizo yalikuwa yamekutorosha, lakini jioni ya leo nakwambia rudia, njoo. Lakini utakapokuja, namba 2, usinyamaze, eleza mambo yako. Ni problem gani hiyo inasababisha utoroke mbele ya uwepo wa Bwana? Ni matatizo na shida gani uliokuwa unaipitia? Lakini ukiwa naieleza, mkumbushe Mungu ahadi zake. Mwambie Bwana, wewe ulisema mahali fulani. Bwana, wewe ulisema. Na ndio maana tuna sababu ya kujua neno ya Mungu. Mungu ndani ya Biblia ametuahidia mambo 7,000. Sasa ninapoomba namkumbusha, naambia inasema hivi. Namkumbusha inasema hivi. Kama yangu mimi niko nakwambia Mungu alisema na mimi kabla nitoke kwa. Kaambia andiko nilipokuwa na sita sita. Mungu akamwambia utatembea na mimi na Luka 10:7-9. Enda hubiri habari njema, hubiri habari ya ufalme, utakase wakoma, uponye wagonjwa, na mtenda kazi ana mshahara wake. Na nahakikisha kabisa na nafanya kazi ya Mungu kila siku. Nahakikisha nafanya. Na wakati naona mambo haiko vile nihitaji kuja, naenda kwa maombi. Naambia Bwana, wewe ndio ulisema na mimi. Kabla ya kutoka kwa nchi yetu ulisema na mimi. Niliambia mtenda kazi ana ujira wake. Na unaona kabisa mimi si lazy people katika mambo ya ufalme wako. Ninaitumika, ninafundisha, ninahubiri, naombea watu, lakini hiki sina, hiki sina, hiki sina. Na unapomkumbusha mbingu tu nakwambia wapende wasipende. Kitu Mungu anaogopa asiitwe nani? Mwongo. Na akishaitwa Mungu tu, baba wa uongo ni nani? Ni shetani. Na ndio jina Mungu hawezi, hawezi kabisa, hawezi, hawezi kutaka aitwe mwongo. Sasa maombi ya Wakristo wengi haina power, haina nguvu, kwa sababu si maombi imechanganywa na ahadi za Mungu. Ndio Yesu alikuwa anawaambia mkiwa ndani yangu. Kwa hiyo mkiwa baraka ndani ya kanisa na mkiwa baraka nje ya kanisa, na maneno yangu ikiwa na, kwa hivyo mtapokuwa naomba mkuwe nanikumbusha ahadi, mambo niliyoahidi. Na sasa ombeni lolote. Angalia hapa, Musa anaomba lolote. Hawa watu ni wabaya, hawa watu wamekosea, hawa watu wamefanya mabaya, lakini kwa sababu Musa amemkumbusha Mungu ahadi yake, Mungu analazimika kufanya sawa sawa na vile Musa amefanya nini, ametaka. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza. Nakwambia kusudi maombi yako ijibiwe na maombi yangu ijibiwe, kuna masharti tatu, na tumemaliza sharti ya kwanza, kuwa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu kuwa ndani yetu, na maana yake sahihi na tafsiri yake sahihi kule kote nimeenda kushoto kulia, ina maana tu tatu: ni kuwa baraka ndani ya kanisa, kuwa baraka nje ya kanisa, na maombi yetu tunapoiomba tuichanganye na kumkumbusha Mungu ahadi zake. Najua, hakikisha soma neno ya Mungu, kuwa na maandiko ndani yako, si kwa ajili ya kuhubiri watu. Inawezekana wewe si mhubiri, lakini uwe na neno la Mungu lenye litakusaidia kwa ajili ya kumkumbusha Mungu yale mambo aliongea, mambo alisema,